Mishote. Yaani wewe Salama kwa mzee, wewe pale umepata pesa tu. Mzee jikata na tumbo kubwa, mzee na sukari sana pressure. Uje mzee yenye mtu tumbo hii. Hata kazi haiwezi yani.
Hebu kwanza shika adabu yako.
Ah, adabu wapi? Wewe umepata pesa Salama pale.
Tulia.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya hii reality show yetu, tupo hapa bwana na Juma, tupo na Salama. Hiyo tumekuta hapo hapo katika starehe. Salama siku hizi sio kawaida kutoka toka, na shangaa bado nasogea sogea huko.
Ai. Nimetoka wapi nakuja kumsikiza huyu mjinga mshamba. Sijui kaniitia.
Sio kawaida yako kutoka toka.
Yaani mwenyewe pia nikopo sina hata lengo la kutoka. Huyu kijana samahani nakuta maana binadamu wanasemaje? Kubali wito, kataa maneno, ndio kuja kumsikiliza.
Nini hapa iseme sasa? Mmeenda kusaundisha mpaka mtoto ametoka nje.
Ah, unajua bwana, nachoshukuru Mungu kwanza da.
Unaujua udhaifu wake.
Eh, na ujua uzoefu wake hapo shukuru Mungu kingine nikimuita wa utongo na usikiliza. Ana uitongo sema usikilizaje yani. Hiyo kwanza nashukuru sana ni Bisalama, Mahabuba.
Mpenzi.
Mpenzi nyonga mkalia hini.
Samahani.
Nikinywa maji na kwenye glasi.
Samahani. Tonge lipo mdomoni, usitake tonge la mdomoni niliteme. Habi. Sina wabibi na wewe, sina upenzi na wewe. Nimekuja kusikiliza kama ndugu yangu. Unajua mimi mwenzako sasa hivi nakuona kama ndugu yangu, kama mdogo wangu au kaka yangu.
Salama songei hivyo
Mdogo
Salama
Salama.
wako.
vipi? Eh. Yaani kama mdogo wangu eh.
Salama mimi ndugu wako.
Mtu mliyekuwa mnakuwa pamoja kitandani.
Ni mdogo wangu. Hivi unajua kwamba kitu kimoja, mapenzi yapoje?
Salama.
Mapenzi yakija kuisha ukishakinai, unamuona mwanaume kama mdogo wako tu.
Nini shida?
Hamna shida ila mimi shida na bibi hapa. Ndio nimemuita bwana bibi huyu. Hapa mimi nataka nisikize kwa makini. Bibi mimi nimekuita bwana hapa Bisalama. Nataka bwana ya unipe nafasi tu enjoy penzi letu kama zamani yani. Yale mabaya yetu ya zamani yani tu enjoy. Umeona bwana? Afu kingine nataka tushirikiane yani. Wewe unajua Salama. Wewe kusila usijali. Sawa. Najua kwa bwana wako mwenye kitumbo umefuata hela tu pale. Nyinyi kuna watu wana vitambi mnafuata hela. Tukiwa pamoja tunashirikiana pale ndani mule. Yule bwana mkubwa nini tunamluga tunamtapeli. Au unasemaje Salama?
Samahani. Tena iwe mwanzo na mwisho. Na ningejua umeniitia hicho, ningekaa nyumbani kwangu ningetulia. Sijampendea ila kama unavyojua wewe. Nimempendea pia na mapenzi. Si umeelewa? Moyo wangu ushapata sehemu ya kupumzika. Mwanzo mimi sina mapenzi yale kwamba eti nimepata huyu, nikaenda kwa yule ukiuliza wewe eti sijui mwanaume vipi. Sijali hivyo. Mimi sasa hivi najali maisha yangu yanaendaje. Ninachokitaka nanitimizia. Familia yangu na matatizo ipo pamoja na mimi. Hivi hivi leo eti niondoke ukiuliza eti Juma. Afu bwana mwenyewe sasa bora hata ningekuwa natembea na wewe, tumeachana jana. Bwana nimeachana naye miaka 50 kweusi ukiuliza ndio kukupenda. Sinaga moyo wa kumpenda mtu, mimi na moyo wa maendeleo tu. Kwa maana yule pale nimemuona kwa sababu anavyonipenda vile anavyonijali. Na mimi ndio aka moyo wangu nimeuweka. Sio kwamba nikwambie kwenye akili yangu kajua oh Salama nikienda pale nikimpa si mapenzi nitafanyaje? Kisa baba jishikilie. Muda huo mimi sina.
Sasa Salama kwa hapo hujafuata hela wewe. Ah, niambie hujafuata hela kwa mzee.
Hela vipi? Hela ni kawaida. Lakini kwenye akili yako sasa kwamba yule nimempendea tu hela. Yaani nimempenda milele. Yaani yule pale kwangu sasa hivi ndio forever.
Sasa sikiza sasa. Hii chance nimekupa. Ya, kumbuka mambo yote ni mapenzi yetu ya zamani kumbuka. Na mimi binadamu bwana, legesha moyo wako Salama. Legesha moyo wako mpenzi wangu. Tuwe wote mama. Au nipende Salama jamani kipenzi changu.
Sikupendi mimi bwana wewe. Nakupenda tu kama mtu wa kawaida, lakini kuhusu mapenzi ndugu yangu sina hata kichembe. Kwa maana kufikiria Juma na kupenda turudishie enzi.
Watu wanakusikia ujue ni mtu ambaye tunalala wote, tunamka wote, unanifulia, unanipikia.
Jamani.
Ah, aibu hii.
Wameachana mabibi na mabibi. Unaning'ang'ania mimi kwani ni zindiko lako? Una baba yako jamani. Ana baba yake na mama yake. Mimi sio zindiko lake. Mimi zindiko lako.
Ah, sio sindiko langu.
Juma huyu zindiko lako.
Ah, muulize.
Ah, sio sindiko langu.
Sasa.
Kipo ambacho anachokingania, wewe sijua bwana.
Hey.
Kwani ulipokuwa unamwacha alikuwa hana hicho kitu?
Anacho.
Kwa nini sasa ulimwacha alafu sasa tena unasema tena kipo unachokifanya kinachomfanya ung'ang'ane?
Ni mwachi vishawishi tu ndugu yangu, si unajua bwana. Hapa na pale nini kisa? Hapa huyu bwana siwezi kumwacha bwana. Ila cha msingi Salama, wafanya mpango, mimi niingia katika ule mjengo mule. Huyu mazausi mimi ni fazausi. Mambo ndio sawa. Yule kibonge achana naye yule.
Umechelewa. Nikitaka tafa za usi nitaenda kumtafuta huko.
Ana mwingine. Mimi Juma hutaki.
Yaani nikisema nataka kwamba kwangu aje mtu wa kulimalima kumwagia maua nitamtafuta, lakini sio wewe.
Ehe. Sasa hiyo chance sasa nipe mimi Juma.
Jamani.
Nilime ndani, nitandike tandike nifufue nini, na kwa kama usboy vile nini, kumbe na yetu kaleta tu hili moja. Tu malengo yetu yani.
Kumbe wanaume nyinyi waga ni hamnaga haya eh? Yaani nimeamini kwamba wanaume kumbe hamna haya.
Kivipi?
Yaani kabisa kumbe bado unang'ang'ania. Yaani sikufichi ndugu yangu, mimi na wewe sasa hivi hata chembe mimi sina. Si umenielewa?
Nakwambia hivyo yule Salama utanikumbuka ujue. Yule ulimweka ndani yule Bi Khadija yule. Angasi uchukulie bwana, angasi kuibia hata kapeleka kwa mama yake. Mimi nakwambia kweli. Ah, sikiza. Oh. Hey. Utanikumbuka bwana.
Hivi mimi nikuulize swali moja. Maana siku mkuja wewe na mama yako. Kwa maana hiyo kumbe inawauma alivyomweka yule binti mule ndani. Kwa hiyo wewe nikuulize swali moja.
Umemweka nyoka ndani.
Muache nyoka anigonge afu ndo nitajua uchungu wake. Nyoka kanigongea kama kwenye mguu kidole gumba au kidole cha mwisho. Muache nyoka kwanza anigonge. Wewe unakuja na gia yako kwamba unitake mimi. Pia wewe uwezi kunigonga kwenye maya yangu.
Ah, mimi sikugonga.
Wewe usinichukulie mimi boya.
Ah, so boya. Ana, mimi nishakukuzuru. Nishakukuloga, nishakukuibia. Nikupende vipi Salama wewe?
Yaani wewe hapo sasa hivi hapo ndo unaponizuru, unapotaka pia kuniloga. Mwenzako mimi sina akili za kushikiwa. Mimi na akili za kiutu uzima eh. Usione mtoto mdogo. Nadhani umenielewa. Usikae ukafikia ule mume wangu mimi eti nimelipenda imradi kumpenda tu. Nimempenda kwa kila kitu. Yaani mimi sasa hivi nimempenda forever. Si tumeelewana mzee baba? Kwa hiyo fanya maisha yako na mimi niache maisha yangu. Afu mwenzako usitake kunirudisha nyuma kwenye maisha yaliyotokea. Usinirudishe kwamba nyuma ilikuwaje. Sasa hizi na maisha yangu mengine, sina maisha ya Kiswahili. Si tumeelewana eh? Nadhani umenielewa.
Mimi Salama, mimi nakujua vizuri Salama wewe. Unipe shida unisumbui.
Unijue ndio umenizaa.
Sija kuzaa.
Ehe.
Wewe ulikuwa mke wangu tumeshote. Yaani wewe Salama kwa yule mzee, wewe pale umepata pesa tu. Mzee jikata na tumbo kubwa, mzee na sukari sana pressure. Uje mzee yenye mtu tumbo hii. Hata kazi haiwezi yani.
Hebu kwanza shika adabu yako.
Ah, adabu wapi? Wewe umepata pesa Salama pale.
Tulia, tulia, tulia. Hivi kilichokufanya uniite hapa kumbe ni kwa sababu ya kwanza kumkashifu yule bwana.
Ah, simkashifu.
Eh? Kumbe hapa unaongea kitu gani?
Tumbo ana yule mzee.
Inakuhusu nini?
Ana pressure yule. Ana kisukari yule.
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Umepata pesa. Anajua mzee atakufaraka yule. Maka unajua mtu akina pesa akina kisukari, basi wazona kufaraka, akachele magari uani, akachele ule mjumba ule, ulizikeni.
Tatizo lenu Waswahili akili zenu fupi. Yaani Waswahili na akili za hapa nyinyi. Ufikirie akili ya mbele, maisha yangu yanaendaje. Usiniambie Salama umefuata pesa. Hata kama nikwambia umefuata pesa unapata faida gani? Pesa zangu mimi nitazishika mimi kwa yule mwanaume. Si umenielewa?
Aha.
Hata kama unasema mimi nimefuata pesa, sio kwamba nimefuata pesa eti kwamba simpendi. Wewe nampenda mapenzi yote namuonyesha. Tena zaidi ya yale yako ulikuwa nakuonyesha.
Ah.
Yaani pale sasa ndo nimefika.
Ya wewe.
Nikwambia kitu kimoja.
Undanganyi yangu alizidi.
Tabia ya mwanamke, yaani mwanamke kadri anavyozidi kuwa mtu mzima mambo ndo yanazidi kuzidi. Si umeelewa? Mimi sio kama mtu, ndio maana naomba hivi, nyinyi wanaume kadri mnavyozidi kukua kizazi zinarudi.
Ah, no.
Bado unajiona kijana. Yaani una miaka 30 lakini unajiona miaka 15. Mimi mwenzako sasa hapa najiona kama na miaka 50 vile.
Wewe.
Mimi unaniona.
Sasa
Na ndio maana mimi nina akili ya mbali, wewe una akili yako fupi. Nimekutolea mfano hujauelewa.
nimekuelewa. Sasa wewe mjanja. Sasa ndani kwa mlango kuna magari, hata kuendesha gari hujui. Si ushambo. Unaisha kusuka vinywele tu hapo nywele kama jongo hizo.
Binadamu kazi.
Kazi nini yani?
Ulitakaje nije na gari? Juma, njoo nione ndo nikuonyeshe. Hey, babu habi.
Gari si unampa mfanyakazi wako ndio anakuendesha gani?
Ai, mimi.
Huyo ana tabia zile za Kiswahili Swahili kujionyesha onyesha.
Ah, mshamba huyu.
Unapokwambia hivi, Waswahili hawa ndivyo walivyo. Yaani wakipata tu kidogo, anataka ni unajua kuna hawa jinsi walivyo, anataka kila anapotembea na gari anasimama. Ashura, mzima, mzima hapa anakuja. Mzee Juma, vipi Shabani?
Wanafika hapo.
Yaani ya nini? Kuwa kea na mambo yako. Ndio maana kwamba hivi wanaume nyinyi mna akili za fupi, mimi na akili za mbali. Sifikiri kwamba ile gari niloendesha nianze kumtambia mama fulani kwa sababu sina akili zile fupi. Ile mama fulani nitakapomtambia kuhusu gari, wanawake Kiswahili walivyoambea watakuja kwangu tena. Nya nya nya, ya nini? Sitaki Uswahili sasa hivi. Mimi naendesha gari nafanya mambo yangu ya maana.
Ah, si utaki Kiswahili. Yasema kwa mzungu. Ila mwanzo katika mjumba unaingia mle, wewe kama Zubeda kwenye TV mwanamke mtu. Habari zako sinazo, mimi nakujua bwana.
Hey, we.
Kipindi kile nakuchukua ndani mwangu. Ah.
Nikwambie kitu kimoja, usijizime data, afu usiongee kwa sababu watu wanakusikiliza.
Yaani bwana. Ah.
Mimi Salama sio mtoto mwingine, mimi mtoto wa Chudan. Afu sinaga maisha fulani hivi. Ila mimi na kitu fulani kwa kumstiri mtu. Ukinichokonoa umenichokonoa. Ila nina kitu cha zaidi cha kukustiri. Na ndio maana ukaona Salama mpole sana. Kwa sababu nataka kuishi na wewe vizuri, maisha yetu yaende kipole. Lakini wewe kumbe ulikuwa unamtaka yule chizi wako.
Sasa
Aya ya nini kwangu mimi?
mimi sikia na chizi mimi. Mimi niko peke yangu sikia na chizi.
Sasa hivi unalala nani huko na makopo bichi.
Na nani? Bichi sikia na chizi mimi.
Mambo yenyewe bichi.
Hapo una akili kweli, ndio nyumba ile pale. Yaani mtu akila kitambi anasifiwa, ukiona pesa utasifiwa kitambi, baby I like that.
Mapenzi kama yote. Tena hapa mapenzi ya Tanga.
Simpi mapenzi ya Kizalamu.
Mimi kipindi kile ule mapenzi ya Zanzibar yale.
Ya Mbeya.
Na mimi kwa tushinda Mbeya. Yaani kwa matamu.
Ndio hayo sasa. Ndio hayo mapenzi ya Mbeya. Mapenzi ya Mbeya na mapenzi basi mradi tunapelekeshana siku. Sasa ndio maana kwamba hivi hebu kwa sasa hivi niache. Nipo busy na maisha yangu kaka. Sisi tumeelewana eh?
Hapo sio kaka yako.
Lakini Salama, una amani na yule uliyemweka mle ndani?
Sana.
Watu wengi wamesema nikupe taarifa kwamba yule ni mtu mbaya sana kwako.
Mwambie.
Mimi sikia nikwambie, siwezi kusikiza maneno ya watu. Si umeelewa?
Nasema Khadija ni mtu mbaya mno.
Huo ubaya wake mimi nataka niuone, afu nijue mimi ubaya wake naenda nao vipi. Yes, anajifanya mbaya. Si anajifanya yeye ndio yeye anajiweza yeye mbaya, aufanye ubaya.
Lakini wewe unapoishi naye vipi?
Mimi naishi naye vizuri, hanionyeshi kitu. Sasa mimi ningeonyesha ubaya kwamba nina roho ya chuma, kwamba nilizike tu Khadija mara nitese anifanye nilizike. Sio kweli. Ila mpaka nimeishi naishi naye vile Khadija, mpaka mnaendelea mnaona bado naendelea kuishi naye, hanionyeshi ubaya. Na ndio maana watu siwezi nikasema kwamba mimi maneno ya watu nisiyasikilize. Kweli maneno ya watu ni maneno na anaumba. Na ndio maana nasema hivi siwezi nikajitokeza sasa hivi kwamba ondoka sijui na nini. Sijauona huo ubaya wake bado.
Yesu namkumbuka cha kufanyia yule bibi.
Na ndio maana nikakwambia hivi mimi sina nani roho ya Kiswahili. Kwamba fulani alinifanyia kitu fulani, kesho basi alinifanyia hivi kwamba nimlipizie. Sina hiyo ni roho ya kimaskini, unakufa maskini.
Maskini huwezi kumlipizia. Basi na mimi hapa sasa basi nilipizie wewe mama, sinje kwako nitulie kwako basi hapo.
Jigeuze kuwa mwanamke.
Usiboi basi ni.
Mwanamke kabisa ni kwa Khadija. Mimi nataka uwe kama Khadija.
Anakuwa usiboi.
Nataka uwe kama Khadija.
Hapo umetukana Salama umetukana.
Basi. Kama hujiwezi.
Salama umetukana hapo.
Na ndio maana kwamba hivi kama uwezi baba jitulize.
Siwezi kujituliza mimi.
Watu wengine kwenye hii dunia.
Ndani mwako nitaingia kivyovyote bwana.
Kweli.
Anaingia. Mimi Juma. Asipingi na mtu mimi.
Nataka tupinge.
Asipingi na mtu. Nani shahidi?
Shahidi huyu ndugu yako.
Na kamera hapa na hapo tuna rekodi tunaenda kuweka live.
Mimi naingia kivyovyote.
Yaani ngoja, Juma wewe mle ndani unataka nini hasa? Unamtaka Salama, unataka ile nyumba yao, unataka sehemu ya kuishi, unamtaka Khadija?
Simtaki Khadija. Kwanza usinitajie kichefuchefu matapishi usinitajie mimi. Simtaki Khadija, sitaki matapishi mimi. Namtaka Salama mimi. Namtaka Salama. Bibi wangu. Salama, plan nimekupa ndio hiyo.
Wewe butoka hapa, umesikia mimi na shida plani ya kitu cha mtu.
Mke wangu. Oh.
Afu
Yule mzee akifa nyumba atadhulumiwa ile ndugu zake. Mapema nakwambia ndugu yangu mimi. Mimi mzee wa plani, hii plan B, bado plan C, bado plan A. Shauri lako utanikumbuka mimi.
Babu wewe, usikuwa usimwambie mzee wa watu afe. Japo unamwona mzee wangu mimi namuona kama kijana miaka 13.
Kwanza na uzee gani? Mbona kama nimewahi kumuona kwenye gari wa kawaida?
Si basi anamjua, hamjui. Hivi unajua binadamu vizuri? Binadamu ukiwa hata na miaka 20 una hela, utaitwa babu na atakuamkia. Shikamoo babu.
Wewe umewahi kumuona mume wa Salama?
Namjua mimi.
Umemjulia wapi?
Ndugu yangu wewe. Huyo anayemfuga ndani wa nyoka yake huyo. Anatuma kwenye mitandao tu ni picha ya mume wake huyu.
Mbona ana sehemu kubwa?
Wewe.
Ndio muulize.
Ndio mnamharibia Khadija.
Yaani hawa wana roho mbaya kumharibia yule Khadija.
Mama Khadija kamjaje mume wako? Mama Khadija kamjaje mume wako?
Anamjulia wapi?
Fuga nyoka ndani utajua mwenyewe.
Ndio maana nasema ni maskini nyinyi bwana, maisha yenu.
Sisi maskini ya 7 salama ni.
Ni mafupi sana.
Yaani vijera tu kupata hela ya Colorate hapo vile
Unaambiwa kwenye hii dunia.
Chunusi ya una Fresh ni.
Kwenye hii dunia. Kwenye hii dunia, hii ni dunia ndugu yangu. Mungu kama hajakupa ujana atakupa uzeeni. Kwa hiyo Mungu hajanipa kwenye usichana wangu wote ninadangana nyie, Mungu hajanipa. Sasa hivi niache jamani, nimetulizana mwenzenu. Kwani vipi? Kila siku kinazuka kipya. Leo mama fulani, leo fulani, leo Juma, leo sijui nani. Kwa nini binadamu atupendeani mema?
Kwenye pesa hapakosi fitina.
Hey, umeona?
Wewe upo sehemu nzuri. Kwa cha msingi hapa ndugu yangu niweke mimi nipumzike basi ndani humo. Sasa wewe utakuwa unene peke yako, ujile peke yako, ule MTV cha msiri jengele peke yako, mimi kuna ile bichi tu na mimi na wewe wangu bwana.
Bwana mtu ache wote kwanza unanichosha.
Au jala nikopela.
Unanichosha, sina shida hela yako wewe. Sema mimi nikulishie hata mwaka.
Sasa na vipesa pesa.
Jamani anasema na
Tena sio vipesa pesa, ni vipesa. Sio mipesa ila vipesa.
Una uwezo mpaka wa kuita watu maskini.
Ni maskini ndio maana tunakuwa na akili fupi. Sasa mimi akili zile za kimaskini sina.
Na mimi sasa.
Na wewe pia ukiwa na akili fupi pia ni maskini.
Kwa jamani, maskini wote sisi tuna akili fupi. Matajiri wana akili ndefu.
Ndio kama hivi. Wewe sikia nikwambie, umaskini upoje akili zenu fupi. Ndio maana wewe eti mimi na gari nijitangaze. Mtu mwenye hela anaga shobo za kutangaza. Mimi hata nikiwa na hela nitalalia kwenye godoro nitatafuta 50. Lakini ukipata 50,000 kitambaa atakujua wewe. Sasa si umaskini huo?
Nani huyo?
Simjui.
Au hapo utataka ununue smart.
Hapo nakwambia una 50,000 unanyosha kijiji. We smart una ngapi hizo?
Mpaka kipindi kile upo na mimi unaonyesha smart.
Na ndio maana nikakwambia hivi, kwenye hii dunia angalia mbele. Usipende kulaundi kitu cha nyuma, utapata shida. Kwa sababu nyuma vilikuwepo. Sasa hivi mbele tunaangalia pesa inatafutwaje, pesa inaendeshwaje. Pesa inaendeshwa bro.
Pesa unaizungushia.
Sasa Juma unamuita bro.
Kaka huyu.
Hela hizo ndugu yangu ni. Timi bro, wakati nilikuwa mume wako mimi.
Nilifanyaje?
Nilikuwa mume wako. Kwa mume wako.
Nilikuwa. Sasa hivi nina mume wangu. Afu heshima ifuate mkondo wake.
Okay, sema nina mume wangu tumbo tumbo.
Haijalishi.
Mbona kama unamkera sasa?
Hata namwambia hivi yeye ni haijalishi. Angekuwa na tumbo tumbo, hata angekuwa na nini ndio kashakuwa mume wangu. Wivu wa nini sasa? Wewe ushasema mwanaume wangu tumbo tumbo, unamuonea wivu wa nini? Au unanitaka mimi wa nini niache na tumbo tumbo langu nihangaike nalo?
Hawezi kazi mshamba tu yule mmoja.
Hey, sijafuata kazi, nimefuata maisha. Sijaifuata kazi yako unaitaka wewe.
Kwa nini sina maisha?
Kwamba tukae na kazi wewe tukeshane, sijaifuata kazi hiyo.
Kwa nini sina maisha?
Una maisha gani unakaa bichi, nyumba umeuza.
Bichi poa tu, upepo bali upo huko.
Oh.
Mbona Juma kama amepanic maneno anaongea?
Hapo sasa.
Baba sijapaniki bwana, sijapaniki. Kwamba jamaa tumbo tumbo ndo nimepaniki.
Alafu sikia nikwambie, unaondoka.
Mimi siondoki.
Uondoke.
Siondoki. Hata yani hapa mimi siondoki.
Kwani mimi nimeshikwa na mota hii miguu yangu? Si ninatembea, naondoka.
Utajua mimi siondoki hapa.
Tena nakwambia kitu kimoja sasa.
Na kung'ang'ania ukiondoka.
Kuanzia sasa hivi,
Na kushika dela ukiondoka.
na kupiga mbao.
Alafu nimekomesi.
Kuanzia sasa hivi heshima ifuate mkondo wake. Sio naita sehemu kama hizi kunishusha hadhi. Nikae na wewe tena kesho magazeti, maana Uswahilini kama kawaida yenu. Kesho tena mtu anavyokaa amehojiana. Sitaki kuchafuliwa jina.
Alafu mbona unavaa tu vijola mtu mwenyewe unasema mna hela.
Unegeza sana.
Kwa hiyo wewe na yeye kaka wewe.
Alafu kijua kimepauka ni. Wewe bado mshamba, unajua ndani
Ongea, uongea uongeavyo. Ndio ambaye hivi masikini akipata anataka yako nzima wamjue.
Haya basi nenda dada wewe mwenzetu na hela.
na huyu asipojua huyu, yeye anapauka, yule Khadija ndani kule anang'aa.
Nenda.
Ndio watu juzi na
Utakutana na shangazi kaja lako.
mwashe.
Analiaga utasikia asimnisitili mwenzenu hata pakula utaona kama utapata.
Kwani wewe umetumwa?
Amstini nani?
Nakumbuka unavyopitia.
Umetumwa.
Haya basi aishe. Ongea na Juma wako wewe. Mimi Juma tu ndalinipa.
Sina cha Juma, namwambia huyu ajistiri. Umeolewa? La shobo kushobokea na sikushobokei. Unanishobokea vya nini? Sikutaki wewe kaka.
Na mimi nashukuru Mungu, wito wangu nausikilizaga ni na mimi naondoka hapa ni.
Na nakusikiliza na maneno ndio haya nimekupa.
Na mimi sikomi. Mimi ndo Juma. Nitakupiga tena simu na bako sinao nitakuita tena ni. Kama kaida yangu ni. Na mimi lengo langu nitafanikiwa tu.
Kuna mijana kuna mijana wengine jamani, hebu nao kaka naomba niondoke.
Ving'ang'anizi ni kama ruba vile.
Ah, toka sawa.
Nenda zako bwana. Kwanza unajua kuendesha gari, unajua kuendesha gari bwana. Unajua kuendesha gari.
Sasa niona hivi hivi ndio naondoka.